Anayofanya nasema watu wanamsingizia, makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kutusui wezi hata kumkana, mwenyewe utaanza kumwitadia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana.
Suzi, kwani kuna nini kinaendelea hapa sasa hivi?
Mimi mwenyewe sielewi pia.
Ndio. Okay. Samahani kwa swali ambalo naenda kukuuliza. Hivi mama yako anafahamu kama mimi naye tulishirikiana kufanya mapenzi hapa?
Sijui kama anajua.
Dokta, dokta.
Ila anasema yeye ndo alifungua mlango na kufunga ghafla wakati mimi naye tunafanya mapenzi.
What? Unasemaje?
Ndio hivyo.
Sawa. Basi kama ndivyo, mimi nadhani kwa sasa umeshapata afadhali kama sio kupona kabisa. Nikuombe jiandae kwa ajili ya kuondoka nyumbani. Mambo mengine yote yaliyobaki utamalizia nyumbani, kama vile dawa ndogo ndogo na vitu kama hivyo.
Sorry babe. Kiss me.
Haya mazingira sio rafiki.
Hii chupi ya nani?
Wewe umeitoa wapi?
Mke wangu, usitake kunichanganya akili. Hii chupi nimekununulia mimi na umeivaa wewe asubuhi wakati tunakuja hapa kwa ajili ya kuja kupima. Umevaa wewe mwenyewe chupi hii hapa. Na hizi chupi nimekununulia mimi. Nimenunua dozen nzima za hizi chupi. Aya, inakuwaje sasa? Imetokaje kwenye mwili wako mpaka inakuja kudondoshwa na dokta kule?
Dokta, dokta. Oh, Dokta Kitimbu.
Kiukweli kabisa kaka yangu, hii chupi wala sio ya mke wako.
Dokta, hiyo chupi ni ya mke wangu kwa sababu ndo chupi ambayo ameivaa asubuhi na nimenunua mwenyewe.
Aha. Nikwambie tu kakangu, rangi ya hii chupi ya mke wangu itakuwa inafanana ya mke wako.
Dokta, hiyo chupi kama ni ya mke wako, sasa mbona wewe unayo?
Na ilikudondoka wakati unakimbilia wodini.
Ninayo mfukoni mwangu kwa sababu kwa kawaida mara nyingi ninapokuwa nyumbani au hata ninapotoka nyumbani hupenda kumwambia mke wangu avue chupi yake, tena chupi ambayo ameshinda nayo kutwa nzima. Lengo kuu ni kuiona, kunusa ile harufu yake. Kwangu mimi ndo mahaba. Napenda harufu ya chupi ya mke wangu. Tena napendelea sana chupi ambayo ametoka kuivua muda huo, hata kama ameshinda nayo kutwa nzima. Ndiyo hii.
Dokta, dokta, oh, Dokta Kitimbu.
Mke wangu, ni kweli hiyo chupi si ya kwako?
Sio yangu.
Naweza kukagua?
Ili iweje sasa?
Nataka nikukague ili nijiridhishe kama kweli hiyo chupi sio ya kwako, kwa sababu mimi nina uhakika kabisa kwamba hii chupi ni ya kwako.
Hapana.
Hii nini hiyo kilichodondoka?
Ni urembo wa mke wangu.
Sasa inakuwaje zinamdondoka?
Naona utakuwa umetoka sehemu yake.
Wewe, hebu okota takataka zako hizo. Na imekuwaje zimelegea mpaka zinadondoka?
Nahisi itakuwa imefunguka tu sehemu ya kufungia, kwa sababu hiyo ni na kamba ngumu, ni kamba ya mshipi.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanasingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kukusui wezi hata kumkana, mwenyewe utaanza kumwitadia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu.
Dokta samahani, Mama Suzi anaumwa.
Unasemaje?
Ndio hivyo dokta, nahitaji msaada wako tafadhali.
Shida nini haswa?
Sijui, ila yupo wodi namba 5 mwenye mpumzisha.
Oh shit. Yuko serious?
Yes, serious, yuko serious kabisa.
Wewe unajua nini kuhusu mimi na Dr. Kitimbu?
Sijui chochote, labda wewe ndo niambie. Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Dr. Kitimbu?
Nimekuuliza swali, jibu swali kabla ya kuuliza swali.
Nimeambiwa wakati unahudumiwa na Dr. Kitimbu kuna mtu alikuja kufungua mlango na kufunga bila nyinyi kumuona.
Aliyekwambia hivyo ni nani?
Ni Nesi Mona. Tena baada ya yeye kuhisiwa kwamba ndo alikuja kufungua mlango na kufunga.
Na anayemshuku hivyo ni nani?
Ni wewe na Dr. Kitimbu.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapi.
Mona, hebu niambie ilikuwaje mpaka mama akakutwa na hii hali?
Kiukweli mimi sijui dokta, maana nilimkuta mlangoni akiwa amekosa nguvu baada ya kutoka udini kwa Suzi. Mimi nikamwaisha udini kuja kumpumzisha.
Ila sijui nini kiliendelea baada ya kutoka huko udini kwa Suzi.
Sawa. Nilimpima hapa, pressure tu imeshuka sana, hivyo anatakiwa kupumzika. Tumwache apumzike sana.
Sawa.
Kama bado nusu saa, nafikiri atakuwa sawa.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Koku, please. Sorry. Kwa nini unalia? Eh? Nesi Mona.
Yes, doctor.
Nahisi kuna tatizo hapa.
Bila shaka.
Naomba uzungumze na huyu, mimi nikazungumze na yule kule ndani.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.